Morning Express ya Super Breakfast, dakika 40 baada ya saa 11 alfajiri. Karibu sana kama ndio kwanza unaungana na sisi, umelichokikosa hapo ni motisha pamoja na alam, lakini mambo yanakwenda vizuri. Karibu sana, tuungane pamoja kuweza kufahamu yaliyojiri kwenye Morning Express, taarifa mbalimbali tulizonazo tulizokusanyia kutoka jana tulipoachana 3 kamili hapa asubuhi mpaka leo tumerejea tena kwa ajili ya kuendeleza kazi hii maalum tuliyopewa kwa ajili ya kufikishia wewe taarifa na mambo mengi ambayo yamejiri huko duniani. Tuandikie kupitia 0683 80 29 66, 0683 80 29 66 ili tuweze kusomana vizuri. Pitia kule YouTube, tuandikie maoni yako pia kupitia ukurasa wetu wa YouTube pale. Unaweza kutuandikia kwa jina hilo hilo la EastAfricaRadio. Mambo yatakuwa mazuri kweli kweli na tutaweza kusomana humo vizuri sana, si ndio? Sawa, karibu tuweze kuanza kuhesabu taarifa mbalimbali tulizonazo alfajiri ya leo.
Morning Express.
Haya, kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa zimeendelea siku yake ya pili jana, na mambo mengi yamekuwa yakitokea. Wagombea wamekuwa wakinadiwa na wakijinadi kutetea na wengine kuchaguliwa kuongoza mitaa ambayo wanataka kuchaguliwa. Na miongoni mwa maeneo ambayo yanazungumzwa yanavutia sana ni wanaoshiriki pia viongozi wakuu wa vyama mbalimbali kwenye kampeni hizo. Hili jambo limekuwa serious kweli kweli.
Bwana, nimeshtuka mjomba.
Jambo limekuwa serious, sio la mitaa tu, ili viongozi wakuu kabisa wa nchi wa vyama wanakwenda ndani ndani kabisa huko kuwanadi wenye viti wa mitaa, wakionyesha userious kwamba ili jambo hili ni la chama, hili sio la mtaani kwako hili.
Ehe. Kumbe na umeiona hiyo eh? Yaani mimi niliamini. Yaani nilivyokuwa naamini mimi kwamba pengine tungeishia kwa wale wenye nafasi ndogo za huko chini katika kunadi sera mbalimbali.
We chama hiki ukisikia wanakwambia serikali za mitaa ndio msingi wa kila kitu huku juu, ndio umeelewa maana yake.
Nimeiona. Nimeiona kwa sababu
Yaani kwamba kule chini ukikosa mitaa mingi, huku juu huji kufanya kitu cha msingi, yani utapoteza tu.
kwa sababu baada ya kushuhudia viongozi wakubwa wa vyama husika, yani kule mtaani wanasema panaitwa ndichi, yani wakizama huko kwenyewe kwa ajili ya kunadi viongozi wao.
Wa vyama mbalimbali wakiingia mitaani huko, wakizama huko kwenda ku
Na nimekuja kuona userious mwingine zaidi.
viongozi wao.
Ama kimenishangaza pia moja ya kitu kwa kweli bwana siasa. Moja ya kiongozi aliyewahi kuwa katika chama kimoja kikubwa akimnadi mgombea kwenye chama kingine.
Nimeona. Sasa tuanzie na hii ya makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu ambaye anasema katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, wakuu wa wilaya na mikoa pamoja na watendaji wa serikali hawapaswi kufanya ziara ili kutoa nafasi kwa wagombea kufanya kampeni zao.
Ndio. Niliona na mshutumu pia moja ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, yes, na baadaye yule mkuu wa wilaya akaja akaiweka sawa kwamba kampeni zilianza tarehe 20, lakini yeye kwa bahati nzuri kwake anasema alimaliza tarehe 19 zile ziara zake, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama moja ya wilaya Simiyu ile, kwamba mbona kama kuna kiongozi wa kiserikali yeye alikuwa anaendelea na ziara zake wakati sasa hivi ndio.
Ziara. Wanafanya ziara. Anawachanganya wananchi.
Lakini huu ndio wakati ambao tutegemee kusikia mengi mjomba, si unaelewa?
Mkuu wa mkoa anapita pita wakati huu wa kampeni anafanya ziara.
Mkoa.
Najua mapolisi hawatamwambia mkuu unakosea, hawawezi wakamwambia mapolisi. Mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaambieni, mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mtendaji yeyote wa serikali wakati wa kampeni za uchaguzi haruhusiwi kufanya hicho wanachokifanya. Haruhusiwi kufanya ziara. Akifanya ziara, sisi tutalindwa na mapolisi wapi wakati tunafanya kampeni?
Haya, Tundu Lissu huyo.
Ni mkuu kumbe wa mkoa yule, tuweke sawa, ambaye amenani.
Ndiyo mkuu wa mkoa.
Umesikia mjomba alikuwa anakuambiaje? Hiki ndio kipindi ambacho tutayasikia mengi sana, na sio hayo tu, hata vyama kwa vyama, huu ndio wakati wa kupigana sana spana, kwa sababu ndio kipindi chake.
Utayasikia haya. Tutajifunza pia.
Na pengine usije ukashtuka kwamba bwana chama kile ni nini? Ni sawa sawa na kwenye mpira ule utani wa jadi. Umeona eh? Kuna maneno pia wakati mwingine anaweza kutumika, lakini ni ya kwenye mpira. Sasa hivi ni ya kwenye siasa. Wanasema inabidi nikuue wewe alafu mimi nipande, ndio ambacho tutakisikia pia. Ila mjomba, binafsi jana nilikuwa sitaki kuamini kwamba katika hizi hapa ningemshuhudia mzee baba na anaingia ndichi.
Nani? Tundu Antipas.
Kwa sababu ngoja nimalize basi.
Makamu mwenyekiti.
Ngoja si kila mtu na mtazamo wake.
Sawa, karibu.
Niliamini japokuwa chama hakina wabunge wengi, lakini pia tunafahamu kumekuwa na pita ni kupite kwenye wale wabunge ambao wako kule. Niliamini wale ambao waliwahi kusimama kwenye haya maeneo mbalimbali wakati huo kama wabunge wangeingia tena.
Na wenyewe wapo. Hili jambo mjomba.
Wangeingia tena. Yani naweza nikasema
Ndio muda na mwenyekiti aliweka wazi kwamba miongoni mwa watu ambao watazunguka kwenye kampeni ni Tundu Lissu, makamu mwenyekiti, na atafanya hivyo.
sio tunatumia bunduki.
Hapana we. Kwa level ya siasa za upinzani zilivyokuwa zimeyumba hapa katikati, sasa hivi inabidi zifanyike, inabidi wafanye siasa kama walizowahi kufanya miaka hiyo ya 95 za kujitambulisha kwa wananchi.
Ala. Basi sawa.
Kwa hiyo tunachokifanya sasa hizi ni sahihi kwa sababu kuna maeneo utawala wao uliondolewa kabisa, uliondolewa kabisa.
Uliyumba. Kama kwa fact hiyo sawa, tutakubaliana.
Kwa maana kuna maeneo ambayo walikuwa hawapo tena kabisa. Kwa hiyo ili kurejesha 2015 walipata maeneo mengi sana, lakini baada ya hapo yakapotea. Kwa hiyo ili kuyarejesha lazima watumie hiyo njia ya kuingia wenyewe.
Ila cheo, yani mimi nilikuwa kwenye title.
Cheo hapana mjomba.
Nilikuwa kwenye cheo na nikajaribu ngoja mjomba.
Dodoma ameenda, Dodoma ameenda na nini?
Nilijaribu kuweka kwenye mzani kidogo.
Mjomba, Dodoma amezindua kampeni makamu wa rais.
Nielewe basi.
Dodoma makamu wa rais kazindua kampeni mjomba.
Usimweke kwenye title hiyo.
Ni makamu wa rais.
Hujanielewa bado. Usimweke kwenye title hiyo. Alienda kwa kichama, alienda kiserikali.
Kwenye chama.
Pale hakwenda kiserikali.
Kwa hiyo Dodoma alienda Philip Isidori Mpango, mjumbe wa Chadema wa CCM.
Yaani pale asante, ambaye ni nani? That is. Si unanielewa vizuri? Yaani kwa sababu lazima utofautishe. Hata anapokwenda Doto Biteko anakwenda kama nani? Nape Moses Nnauye alikwenda kama nani?
Mwanachama, mbunge.
Ana title ya sijui mjumbe wa halmashauri na nini?
Ile inafuta cheo chake.
Yani ndo nakwambia, ndo maana nakwambia mjomba, mbona hiyo title ulikuwa umeweka hiyo unaitoa? Maana yake ni nini sasa? Ndo maana nimekwambia nimejaribu kuweka hivi. Si unaelewa vizuri na zile titles za watu.
Sawa. Nimekuelewa mjomba.
Kwa niliamini mjomba mimi, lakini na tusielewane vibaya.
Sasa kwa mtazamo wako basi Chadema wote wangekaa nyumbani kwa sababu wote sasa kwenye chama wana vyeo, wale wakubwa wakubwa wale.
Mtazamo, kila mtu ana mtazamo wake. Hujani, hapana mjomba. No.
Mwenyekiti asingeenda, mwenyekiti wa kanda asingefika.
Sasa wakanda ndio sehemu zao. Yaani ndio maana nakwambia mimi niliamini. Unajua kuna kwenye uongozi kuna hapa juu msaidizi wake. Yaani hawa juu huku tungekuwa bwana tu ripoti zinasemaje?
Sawa, hilo. Sawa.
Zinasema hivi, poa. Wewe tufanye hivi huku, tufanye vile huku, umeelewa? Naamini hata huku kikubwa wewe utakuja kumuona huyu ameenda huku.
Kama juu umuhimu wa uchaguzi. Subiri kwanza uishe afu tutajua umuhimu wake.
Hapana, mimi naujua vizuri sana.
Subiri 2025 uone impact yake huu kwenye mwaka 2025.
Mimi naujua vizuri sana. Sasa